Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wakati zoezi la kuaga likiendelea, napenda kutambua uwepo wa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zuberi.
Namuona Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu. Namuona Dr.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amejumuika nasi katika msiba huu.
Dorothy Gwajima, waziri wa afya, naye anatoa salamu zake za mwisho.
Asanteni sana.
Halikadhalika namuona Jumaa Aweso, waziri wa maji, naye anatoa salamu za mwisho. Naona viongozi mbalimbali nao wote wanapita sasa, mawaziri kutoa salamu za mwisho kama ambavyo wanaonekana. Ni majonzi yamewakuta kwani, lakini kimsingi wengi yamezungumzwa, lakini kikubwa naona wanasema kwamba tunapaswa kutafakari na kusherekea maisha ya marehemu Balozi Mhandisi John William Kijazi,
Na ili kuweka mazingira vizuri, tunapomaliza kuaga tunakwenda kwenye magari kwa ajili ya kuelekea kanisani. Makatibu wakuu, kuna basi dogo jeupe liko nje.
kusherekea maisha yake kutokana na mema na mazuri kwa taifa hili kipindi cha uhai wake, na hiko ndio kitu ambacho kikubwa ambacho sasa tunapaswa kuiga, na hicho ndio kikubwa ambacho tunapaswa kuiga kwa sasa.
Waziri, tutatumia magari yetu, lakini tunapomaliza kuaga hapa moja kwa moja tunaelekea kanisani.
Na naweza nikasema ni kwamba tunaweza tukasema ni kwamba ni jambo ambalo Watanzania sasa wanapaswa kuliiga, na kwamba wengi ambao wameweza kuzungumza toka msiba huu ulipotangazwa rasmi ni kwamba Watanzania sasa tunapaswa kutafakari na kusherehekea maisha yake kutokana na mema na mazuri ambayo alilifanyia taifa hili katika kipindi cha uhai wake. Na tujue tu kwamba kila linalotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alimleta duniani hapa kufanya haya ambayo ameyafanya, na ameona sasa inatosha. Kwa hiyo sasa anapaswa kurudi kule amemchukua na kwenda kumpumzisha katika ulimwengu mwingine. Basi tuendelee kuangalia namna ambavyo watu wanaaga, na kama nilivyosema tumeanza na viongozi mbalimbali, na baada ya hapo watakuja waombolezaji na kisha familia itamaliza.
Wanapomaliza viongozi kwenye jukwaa kuu, kwa maana upande huu wa makatibu wakuu, wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama watafuatia.
Na alikadhalika wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nao wako hapa. Yupo Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi. Alikadhalika tunamuona yuko Dr. Anna Makakala, kamishna mkuu wa uhamiaji, naye yuko hapa.
Wengine naomba tusubiri, tukimaliza wakuu wa vyombo, viongozi wa dini nao wana shughuli wanataka kuelekea kule, tujiandae pia. Wengine wote tubakie.
Nilivyokutazama katika patakatifu, nilione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ee Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Ee Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu.
Mimi siamini kama ungeweza.
Ee Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Ee Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu.
Sasa mzee, nani muda ambao unaaga ni wale wakuu wa usalama wameamka, lakini hapo inaonekana ukiwa unaaga. Ngoja nikueleze. Pia kuna mwandishi alikuwa anapiga upande wa pili. Hawa walivyoamka ndio wakanipa shida. Inaonekana.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Samahani. Nikachukua sasa. Niko na Daria.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Ndio hiyo naitafuta. Uko wapi? Haya basi ukiniona huko utanipa.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini
Naam, mtazamaji wa TBC halikadhalika na msikilizaji wa TBC Taifa, tuko hapa nyumbani kwa marehemu Balozi Mhandisi John Kijazi, na kinachoendelea hivi sasa kama ambavyo mnaweza mkasikia na wengine mkaangalia TBC1 ni kwamba Ni zoezi la kuaga mwili wa marehemu ambao unafanyika hapa nyumbani eneo hili la Makole, eneo la Mkole, ambapo katika wilaya ya Korogwe hapa mkoani Tanga. Na sasa hivi sasa baada ya mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa majeshi kumaliza kuaga, ndio sasa wako kwenye mistari ya kuweza kuaga, ikiwa ni kumalizia sehemu ya kwanza ya shughuli ya mazishi ya kiongozi huyu ambaye ama kwa hakika alihudumu katika utumishi wa umma katika kipindi chote kwa mafanikio makubwa kwa taifa lake. Na tunaweza tukasema kama na wengi waliozungumza toka kutangaza kwa kifo chake ni kwamba amefanya kazi kubwa na mpaka muda wake wa kustaafu kwa maana kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma alipofika, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alimuongezea, alipaswa kustaafu mwaka 6, lakini akaongezewa miaka miwili tena ya mkataba mpaka 2018, lakini hata hivyo Mheshimiwa Rais akamuongeza tena miaka miwili mingine, kama ambavyo Dr. John Pombe Magufuli katika viwanja vya Karimjee jana alivyozungumza kwamba alipaswa alimuongezea awamu zote hizo mbili baada ya muda wake kustaafu, kwa namna kwamba alikuwa ametafuta mtu mwingine ambaye anayeweza akashika nafasi yake, kimsingi hakuona na alilazimika kumuongezea. Hii ni mhandisi John Williams katika kipindi cha uhai wake. Tukumbuke kwamba wengi wamepatwa na majonzi na simanzi kubwa, na kama namna ambavyo watu wamepokea msiba huu toka kutangazwa kwake. Na niseme tu kwamba hata hapa nyumbani kama ambavyo mtazamaji unajionea, ni msururu ni mrefu mno. Msururu umetoka nje ya geti la nyumba yake ukazunguka kwa eneo la ndani mpaka hapa umefika sehemu ambayo wamemweka sasa kwa ajili ya watu kuagwa. Tumeona viongozi mbalimbali, mawaziri wamefika hapa, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, wananchi wa kawaida wamefika hapa, viongozi wa dini wamefika hapa. Hii kutokana ni namna ambavyo alijiweka marehemu katika kipindi cha uhai wake, na kimekuwa na mvuto mkubwa, na kwa kweli ameacha alama kubwa kwa Watanzania, na tunapaswa
Tujitahidi kuongeza mwendo, tujitahidi kuongeza mwendo, na tukifika katika eneo tunatoa tu heshima, tunaondoka.
kwa namna ambavyo mema aliyokuwa akiyasimamia na akiyatekeleza. Sasa kama ambavyo unaweza mtangazaji wa msikilizaji wa TBC Taifa unamsikiliza mwendesha shughuli watu wajitahidi kuongeza katika mstari huu kwa ajili ya kumwaga kutokana na wingi wa idadi ya watu ambao wamefika hapa nyumbani kwa marehemu.
Bado mjue kuna ratiba kanisani kabla ya kwenda kwenye makaburi.
Na sehemu ya pili ni sasa tutaelekea katika kanisa Mtakatifu Agustino, parokia ya Mtakatifu Agustino kule Mwasham of Telesphore Mkude, askofu wa jimbo la Morogoro, yeye ndo atatuendeshea ibada pale kanisani kwa maana ya mazishi na makaburini kwa ajili ya kumuhifadhi ndugu yetu, wengine sisi baba yetu, marehemu Balozi Mhandisi Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Watu bado ni wengi, msururu bado ni, na shughuli ya kuaga inaendelea hapa kama ambavyo watazamaji wa TBC 1 mnavyoendelea kushuhudia.
Haya,